Mashujaa tena sokwe leo kanuna 2-1 dhidi ya Yanga.
Ni sahihi kabisa, soko leo kanuna, lakini naiona Mashujaa ikienda kuwa bora zaidi. Naiona Mashujaa ikiwa bora zaidi, na niwapongeze wachezaji. Niwapongeze wachezaji, wamecheza mpira mzuri, ni mistake zimetokea, tumeweza kuadhibiwa, lakini Mashujaa ni timu ambayo naiona ikiimarika siku hadi siku. Mashujaa raundi ya kwanza sio Mashujaa raundi ya pili. Tumecheza na Simba, umeona kapata matokeo kwa mbinde. Leo tumecheza na Yanga, kapata matokeo kwa mbinde. Nani waambie tu waliopo mbele yetu, Mashujaa inakuja kwa kishindo, sio kinyonge. Mashujaa ni timu ambayo imeshajipata tayari. Kwa hiyo waliopo mbele yetu wajiandae. Leo Yanga kapata matokeo kwa kutumia ukubwa, lakini kama sio ukubwa wa Yanga, Mashujaa leo ilikuwa inaondoka na alama 3.
Wachezaji wake walijipanga.
Wachezaji wangu walijipanga kulingana na maelekezo ya mwalimu. Wamecheza mpira mzuri, wameonyesha uwezo wao. Ukubwa wa Yanga ndio ulioyazibu Mashujaa na sio wachezaji wa Yanga.
Sawa, mechi 14 alama bado inasalia kuwa 9 kwenu.
Ni sahihi, Mashujaa tupo kwenye hali mbaya, tunaelekea kushuka daraja, lakini sioni Mashujaa ikishuka daraja. Naiona Mashujaa ikibaki kwenye nafasi 7 za juu raundi ya pili.
7.
Na kuhakikishia hilo. Tutakutana tena kwenye mechi nyingine za hapa Dar es Salaam, utakuja kudhihirisha hilo. Naiona Mashujaa ikiwa nafasi juu za 7 za juu.
Nini ambacho kinakupa tamaa? Unaona kabisa kwamba hii timu inakwenda kufanya vizuri. Nini ambacho unakiona pale kimeongezeka?
Kinachonipa jeuri na kuona na tamaa ni uwezo wa wachezaji na benchi la ufundi. Unaiona leo hii Yanga hawaamini kama wamepata matokeo wanavyocheza na Mashujaa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mashujaa imeonyesha kiwango kikubwa sana kuliko Yanga. Na kama ingelikuwa Mashujaa kacheza vizuri kuliko Yanga, ndio maana hata wana Yanga wenyewe wanalaumiana, kwa nini Pacome atoke, kwa nini?
Mashujaa kacheza vizuri kuliko Yanga.
Hali ya kuwa kila mchezaji aliyosajiliwa Yanga na haki ya kucheza. Wanashindwa kujua kwamba Mashujaa ni bora kuliko wao sasa hivi. Ila kwa kuwa
Kwa sasa hivi Mashujaa ni bora kuliko Yanga waliokuwepo kileleni pale.
Mashujaa ni bora kuliko Yanga. Kinachozidi kuwapa Yanga jeuri ni matokeo, lakini nawahakikishia Yanga ile Kitanganyika hatoki. Yanga ile Kitanganyika hatoki. Atakutana mpira safi, atafungwa magoli safi kama ulivyoona alivyofungwa goli la kuchomoa la kwanza, kafungwa goli moja zuri sana. Ni matokeo hayakuwa upande wetu, tunamshukuru Mungu, tunajiandaa kwa mechi zijazo.
Lile goli la Emmanuel lilikuwaje lile?
Goli la Emmanuel ilikuwa goli moja zuri sana.
Emmanuel la kwenu.
Ukiangalia Mashujaa tunakuambia ni mapigo na mwendo. Tulikuwa kwenye mapigo na mwendo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Yanga wamejipata baada ya mistake ndogo ya beki kutoa mpira. Si walaumu wachezaji wangu, wamecheza vizuri. Ni mistake ambazo kibinadamu zinafanyika. Kwa hiyo mimi naiona Mashujaa ikienda kufanya vizuri zaidi mechi zijazo. Yeah.
Tamani nini ambacho kiongezeke sasa katika mechi zijazo ili muweze kuinusuru timu ama wachezaji wainusuru timu isishuke daraja, uwe na imani kubwa kama vile ambavyo unazungumza sasa hivi.
Kitu ambacho natamani kiongezeke, wanasema usipoweza kufunga uzuie, na ukiweza kufunga ujilinde zaidi. Naona shida ipo sehemu moja, sehemu ya ushambuliaji. Beki yangu naiamini sana ikiongozwa na Ibrahim Ame. Hawafanyi makosa ya kujirudia, ni mistake chache sana ambazo zinarekebishika. Kocha akaongea na washambuliaji wetu, wanakosa nafasi nyingi sana. Yanga ilikuwa tumwadhibu baada ya kufanya sabu zake, ilitakiwa Yanga adhibiwe, lakini tumekosa nafasi tatu za wazi, tunapeleka mipira nje. Yaani hiyo inatuumiza wana Mashujaa, kwa sababu timu hii ndio timu inayotupa faraja na ndio inatufanya tuvimbe wana Kigoma. Kwa hiyo kocha na benchi lake la ufundi kwa ujumla aangalie mastreka wake wanapokuwa na mpira waweze kutulia na kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Wewe ni mchezaji gani ambaye umemwona kaubonda mwingi sana kwenye hii mechi ya leo?
Wachezaji wote wamecheza mpira mzuri sana, lakini bado mimi narudi kumsifu beki wangu Ibrahim Ame. Anaituliza backline yake, anacheza mpira, unaona anazima, anaanzisha, analinda, kwani mchezaji ambaye kila siku utazidi kumuimba. Ibrahim Ame azidi kuongeza kiwango, ni mchezaji mmoja mzuri sana na tunakubaliana na uwezo wake. Yeah.
Neno moja kwa Yanga ambao umekutana nao, nasema kwamba hawajashinda hivyo.
Neno moja kwa Yanga ambalo nawapa Yanga, endapo Yanga watacheza kwa mazoea ya kuamini taulo ndo kila kitu, wanaenda kupotea mechi zijazo.
Taulo tena.
Yeah, kwa sababu pasipo kutoa taulo la goalkeeper huoni Yanga ikishinda. Na endapo wataamini kwa kwamba taulo ndo kila kitu, naiona Yanga ikienda kufungwa mechi za hivi karibuni. Yeah.
Kila la heri.
Asante.